Wanaume wanashauriwa kutumia aidha condom kwa maana ya mpira ama kufunga kabisa kama wanaona kwamba watoto walionao wanatosha.
Bado tumesimama na njia zile zile mbili.
Zile zile mbili kwa wanaume. Yeah.
Kwa hiyo hivyo vijiwe vyetu Nongwa kaka, naomba tuvirudie mara ya pili tukarudishe darasa pale.
Na mimi hapa ni ndio alivyosema hapana, nikaa ninaendelea kuwaza kwamba nilikuta wapi, maana kumbukumbu kidogo imepotea, lakini nikikumbuka vizuri narudi nasema
Mimi hiyo nilikuta kwa rafiki yangu, hiyo ya vidonge. Ni mkubwa kabisa. Ni tajiri kabisa.
Eh,
Akaniambia kwamba hivi, mi sasa hivi watoto hao watatu wananitosha.
eh, eh,
Sasa hivi mke wangu anatumia vidonge na mimi natumia vidonge.
eh. Ah, ndio
Nikamwambia ndugu yangu, mimi ni kila siku niko na mama wa masuala ya uzazi wa mpango.
wewe unatoa wapi haya?
Hiyo ya vidonge umeitoa wapi? Mimi kila siku niko na mama.
Eh.
Kwa vijana wanaweza kutumia kwenye uzazi wa mpango. Na huyu alikuwa kijana wa kiume, alimaanisha kwamba ni njia zipi wanaweza wakatumia ili wasizalishe sana. Kwa maana hiyo nafikiri alimaanisha kwamba kama ana wapenzi zaidi ya mmoja, ana yule ana yule, ni njia zipi atumie ili asizalishe sana, kama nilimpata vizuri.
Ndio.
Yeah. Ninachotaka tu kusema ni kwamba njia nzuri kwa vijana kama hao ambao wana wapenzi wengi, njia nzuri kwao hasa kwa vijana wa kiume ni atumie kondom. Atumie kondom kwa maana kondom ndio inaweza ikamkinga dhidi ya mimba isitungwe, isipatikane, lakini pia kondom itamkinga asipate magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo kondom ndio itakuwa njia nzuri zaidi kwa kijana kama huyo wa kiume. Lakini kwa vijana wa kike nao, njia nzuri ya kutumia ni hiyo hiyo kondom. Japo kwa watoto wa kike ama vijana wa kike wanaweza wakatumia na njia zingine sasa za kisasa za uzazi wa mpango.
Okay.
Ya, kama vidonge, vijiti, sindano ama kuweka kitanzi. Hizo ni njia ambazo zinaweza zikawasaidia vijana kuweza kuepuka kuwa na mimba zisizotarajiwa. Lakini mwingine alisema kwamba ni njia zipi kwa vijana wanaweza kutumia kwenye uzazi wa mpango zaidi ya hizi za kisasa. Huyu ni mdada aliuliza kama kuna njia nyingine yoyote ile anaweza kutumia kuzuia mimba zisizotarajiwa zaidi hizi ambazo tunazisema,
Zaidi maanake hizi za kisasa.
zaidi ya kisasa. Mi kama mtaalam niseme kwamba njia ambayo inaweza ikatumika nyingine zaidi ya hizi za kisasa na ikawa fanisi kwake yeye asipate mimba ni kutokufanya tendo la ngono. Ndio.
Hiyo ni njia.
Yaani hiyo ni njia sahihi kabisa, yaani hiyo ndio njia sahihi. Kwa sababu nikisema kwamba njia zingine za kienyeji ama za asili, hizo ni ufanisi wake ni mdogo sana. Na mimi kama mtaalamu siwezi kumshauri. Siwezi nikamshauri kwamba katumie jani fulani itakusaidia usipate mimba, sijui katumie kalenda, kalenda wengi inawashinda, katumie sijui kitu gani, siwezi kumshauri hizo kwa sababu ufanisi wake ni mdogo.
Okay.
Atapata mimba na atarudi kusema kwamba mtaalamu uliniambia nitumie jani fulani. Imani ziko nyingi za njia za asili. Wengine wanatumia majani fulani, wengine wanatumia sijui mbegu gani, yaani vitu ni vingi. Kwa hiyo vitu hivyo vyote ambavyo ufanisi wake ni mdogo. Yeye kama hataki kutumia njia yoyote ile ya kisasa zaidi ya hizi ambazo tumekuwa tukiziongelea, njia nzuri ya kumfanya asipate ujauzito ni asifanye tendo la ngono mpaka ule muda atakapokuwa tayari kuzaa.
Okay.
Yeah.
Kabla hujaenda kwenye hilo swali jingine, kwa jinsi pia nilivyomsikiliza anasema kwamba hizi zina maudhi.
Yeah.
Wanawezaje kuyaepuka hayo maudhi?
Njia za kisasa za uzazi wa mpango inategemea mtu na mtu. Sio kila mtu anayetumia zinakuwa na hayo maudhi madogo madogo, tunaita maudhi madogo madogo. Lakini kuna baadhi ya watumiaji pia huwa wanapata maudhi madogo madogo. Na kama mteja Ama mtumiaji basi atapata maudhi madogo madogo. Kitu anachotakiwa kufanya kwanza kwa pale mwanzo ambapo ndio anaanza kutumia hiyo njia. Hizi njia za uzazi wa mpango kwa kiasi kikubwa mwanzoni waga mwili unakuwa haukubaliani nazo, ni kama
Una react tuseme.
una react au unakataa hiyo njia. Kwa hiyo mara nyingi kwa watu wengi siku za mwanzo wanakuwa nayo maudhi madogo madogo, lakini kadiri muda unavyoenda ama siku zinaposogea hayo maudhi waga yanaisha. Lakini kuna baadhi ya wateja atapata hayo maudhi labda yataendelea kwa muda mrefu zaidi ya kawaida tunaotegemea. Basi mtu kama huyo akipata hayo maudhi madogo madogo, tunamshauri aende awasiliane na mtoa huduma. Kwanza aendelee kutumia hiyo njia, asiache kwanza. Amtafute mtoa huduma, ashauriane naye kuhusu hayo mambo ama hayo maudhi madogo madogo anayopata kama yatakuwa yanakera. Na kama itaonekana kwamba amekutana na mtoa huduma akamshauri, mtoa huduma kutokana na utaalamu wake alionao na hiyo njia anayotumia na malengo ya huyo muhusika ambaye amepanga kutumia uzazi wa mpango kwa malengo fulani, labda akae bila kupata mimba kwa muda fulani, watajadiliana hapo, anaweza akambadilishia njia. Na kuna wengine wanasema wanapata maudhi makubwa, yani wanapata sasa kama zaidi ya kusema maudhi makubwa, wanapata changamoto, labda anaumwa na kichwa sana, au sio ameanza kuumwa na mguu, anasikia maumivu makali kwenye mguu, au anasikia kizunguzungu, ndio tu ameanza kutumia hizo njia za uzazi wa mpango. Mtu kama huyo kwa maudhi hayo makubwa ya kukera, hayo aende kwenye kituo cha kutolea huduma kikubwa ama hospitali ili akafanyiwe uchunguzi zaidi. Lakini kama ni maudhi madogo madogo, atashauriana na mtoa huduma aliyempa hiyo huduma. Mtoa huduma ataona namna ya kumsaidia kwamba ambadilishie njia au aendelee kumuelimisha zaidi, itategemeana.
Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, nakumbuka wakati tunaanza tu darasa kipindi cha kwanza ulizungumzia kwamba watu wa huduma huwa wanapata wasaa wa kukaa na huyu mtu anayetaka kufunga uzazi, wakamshauri kulingana na homoni zake, afya yake, labda hizo rumors alizosikia, njia gani inamfaa. Kuna mtu anaweza akakosa njia kabisa, zote zikawa zina maudhi kwake.
Mara nyingi sio rahisi. Mara nyingi sio rahisi. Mtu atakosa njia hii itamkataa, anaweza akachaguliwa njia nyingine. Ikikataa njia hii anaweza akapewa kondom. Kwa hiyo mara nyingi sio rahisi sana mtu akose njia zote. Njia zote kabisa akose ambayo inaweza kumsaidia, mara nyingi sio rahisi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuende kwenye swali jingine.
Swali lingine, kuna mmoja alisema kwamba, mwingine alisema kwamba ukitumia uzazi wa mpango kwa muda mrefu unaweza ukashindwa kuzaa, yani ukakosa nini? Mimba ikashindikana kutunga au ukashindwa kuzaa kama alivyosema kwa lugha rahisi. Ya, niseme tu kwamba uzazi wa mpango pia sio kwamba sasa uko for good. Yaani uko moja kwa moja kwamba wewe utumie uzazi wa mpango moja kwa moja. Tunasema uzazi wa mpango, yani tunapanga uzazi. Hapa ni kwamba mtu anapanga uzazi ama nani wenza wanapanga uzazi kwamba waanze kuzaa, kwanza wazae watoto wangapi? Wanashauriana kwamba kwenye maisha yao ya uzazi wazae watoto wangapi. Wakishajua kwamba tunataka tuzae labda watoto watano, sasa wanaanza kupanga, kushauriana. Hao watoto watano tuanze kuzaa lini? Wapange muda kwamba hawa watoto watano hawa si ndio tumeoana tu sasa hivi, labda tutaanza kuzaa, tuanze labda baada ya miezi 6 au mingapi au mwaka hivyo. Wapange kwamba waanze kuzaa lini. Wakishapanga kwamba waanze kuzaa lini, sasa hao watoto watakao wazaa wapishane kwa muda gani? Kati ya mtoto na mtoto wapishane kwa miaka mingapi? Na lini waache kuzaa ama lini wafunge uzazi. Kwa hiyo nasema kwamba ukitumia uzazi wa mpango kwa muda mrefu unashindwa kuzaa. Unatakiwa uzazi wa mpango upange, kwa sababu unapanga kwa lengo tu kwamba kuchelewa kwa muda fulani hivi ili uanze kuzaa kwa kipindi ambacho unataka kuanza kuzaa. Na pia watu wengine wanachelewa kuzaa si kwa sababu ametumia uzazi wa mpango. Tunaona vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano, wanaweza wakakaa mwaka ukaisha kapa, Mwaka wa pili ukaenda. Hiyo ipo. Au wakakaa hata miaka mitatu mingapi hawajapata mtoto na baadaye wakapata, hata kama hawajatumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo nimwambie msikilizaji aliyeuliza swali hili ni kwamba kutumia uzazi wa mpango sio kwamba ndio itakufanya wewe usizae, isipokuwa inategemea tu, inategemea na hali ya mwili na mazingira. Tukitoka kwenye uzazi wa mpango au tukiachana nayo, hata kwenye hali ya kawaida kuna watu ambao hawatumii hata uzazi wa mpango kabisa, lakini bado wanachelewa kuzaa. Kwa hiyo hicho kisiwe kama kigezo ama kisiwe kama sababu kwamba mtu anaogopa kutumia uzazi wa mpango kwa sababu anafikiri kwamba atashindwa kuzaa. Kuna msikilizaji mwingine, mchangiaji mwingine alisema kwamba ni swali gani moja ambalo angependa kumuuliza mtaalamu kama angekutana naye. Alisema kwamba P2 anaweza kutumia mara ngapi katika mwaka. P2 anamaanisha kwamba ni vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango. Kuna vidonge vya dharura vya uzazi wa mpango vinaitwa Postinor 2. Sasa kifupi, kukabiliana nazo, kujizuia. Ni bora tunakushauri ujiunge tu na uzazi wa mpango kabisa, utumie uzazi wa mpango wa kawaida, kwa sababu uzazi wa mpango wa dharura, kila baada ya siku mbili dharura unapata, unaenda kutumia hivyo vidonge, unakaa siku ngapi, dharura tena. Hiyo sasa inakuwa sio dharura hiyo. Na P2 ama uzazi wa mpango wa dharura wenyewe unatakiwa utumiwe kidharura hivyo hivyo kama kweli ni dharura. Lakini kama utaona kwamba haiwezekani kukabiliana nazo hizo dharura zako zimezidi, tunakushauri ujiunge tu na uzazi wa mpango, utumie uzazi wa mpango kwa amani, uishi kwa amani. Kwa sababu sasa hii dharura hii itakuwa sio ya amani.
Dharura inatakiwa iishi mara ngapi kwa mwaka?
Sasa ndio hiyo nasema hivi, kama dharura ni nyingi kwa mwaka, kama dharura zitakuwa ni nyingi kwa mwaka, ni bora ajiunge na uzazi wa mpango aendelee nao. Kama ni kuchoma sindano achome, ambayo hata kuwa na pressure ya kutumia kila siku kila siku kila siku. Uweze ukawa na dharura leo, kesho uwe na dharura tena, kesho kuna sasa hapo tumia tu, jiunge tu njia za uzazi wa mpango, utumie uzazi wa mpango kwa amani na sio wa dharura.
Okay. Sawa.
Hayo ndio maswali machache ambayo niliweza kuya.
Sawa. Kwenye hayo maswali mengine nayaona yapo huku.
Kuna jingine sijui kama lipo
La nguvu.
la kutumia vile
Kutumia dawa za kuongeza nguvu.
Kwamba vijana wanatamani watumie alisema kuongeza au kupunguza
kutumia kuongeza.
Wanasema wengine wanatumia kuongeza.
Je, ina madhara?
Ina madhara au haina madhara? Unaona vijana wengi wanatumia sana sasa.
ili ongeze nguvu. Kwenye hilo naweza nisiwe na majibu sana, lakini mi nafikiri ina madhara. Kwa nini uongeze nguvu ambazo Mungu amekupa nguvu za kawaida kwenye mwili zinazokutosha, uongeze za ziada? Kile kitu kikitumika kwa zaidi ya kawaida, ina maana inakuwa ni madhara kiafya. Kwa hiyo niwashauri vijana wasitumie nguvu, na wengine wanatumia nguvu zaidi ili wakomoe wenzao. Mambo ni mengi ya vijana kwa ujumla wake ni mengi.
Vijana kujaribu jaribu vitu.
Yeah. Na kujaribu jaribu kila kitu.
Naomba nikurudishe haya maswali mengine yanaingiliana huku. Mfano, moja ya swali ambalo liliulizwa, njia za uzazi wa mpango za kisasa ni zipi na nini faida yake?
Ndio. Sawa. Njia za kisasa za uzazi wa mpango ni zile njia za kisayansi ama za niseme za kisayansi ama njia zinazohusiana na kitabibu. Yaani ni njia ambazo zimetengenezwa viwandani, sio hizi za asili ambazo tunasema unachuma jani fulani, si unatumia kalenda. Hizi ni njia ambazo zimeboreshwa kisayansi, zimewekwa hormones humo ndani, kuongezwa hormone ili ziweze kufanya kazi ambayo imekusudiwa, ambayo ni ya kupanga uzazi ama kuzuia yai lisipevuke mapema. Kwa hiyo hiyo ndio njia za kisasa za uzazi wa mpango. Lakini njia hizo ni zipi sasa? Njia hizo kuna njia za muda mrefu, nianze na njia za kudumu.
Njia za kudumu ni njia ambazo mteja mama anafunga mirija ya uzazi au anafunga uzazi kwa njia ya operation. Lakini pia baba naye anafunga uzazi kwa njia ya upasuaji mdogo. Hizo ndio njia za kudumu. Na hizo zinafanyika tu pale ambapo wao wenza wawili watakuwa wameafikiana na kufikia mwafaka kwamba watoto walionao wanatosha, hawana mpango mwingine wa kuongeza mtoto. Kwa hiyo ni njia ambayo inahitaji umakini, hata kama ni mtaalamu wa afya lazima ajiridhishe kwamba kweli hawa wenza wawili wamekubaliana na wamesaini karatasi kwamba kweli tumekubaliana kufunga uzazi kwa njia ya kufunga, ili baadaye isije ikatokea mwingine baadaye anarudi anataka mtoto aanze kudai kizazi changu nilifunga sikusema ama sikuamua, nilikuwa sijawa tayari. Kwa hiyo lazima wenza hawa wawe tayari na kuwe na ushahidi wa mtaalamu wa afya kwamba kweli wako tayari na wamesaini kwamba wanafunga uzazi kwa njia ya upasuaji.
Okay.
Njia nyingine ni ya muda mfupi. Hizo za muda mfupi ndio kama matumizi ya hizo kondom, lakini vidonge na sindano, hizo ni njia za muda mfupi. Na zingine za muda mrefu ambazo zinaweza kutumika kwa miaka 3 hadi 5 au hata 10 kwa upande wa kitanzi. Hizo ndio njia za uzazi wa mpango.
Faida zake?
Faida zake kwa ujumla wake, faida za uzazi wa mpango, faida ya kwanza ndio hiyo hiyo ambayo tumesema kwamba ni kuzuia mimba zisizotarajiwa kutunga. Faida za uzazi wa mpango, njia ya kwanza ni kuzuia mimba ambayo haijatarajiwa kati ya hao wenza hawajatarajia kwamba wapate wenza wapate mtoto au hawajawa tayari kupata mtoto. Basi faida mojawapo ni hiyo kwamba kutumia uzazi wa mpango kwamba inazuia mimba zisizotarajiwa. Lakini pia faida nyingine ni kama nilivyosema hapo awali kwamba kutumia uzazi wa mpango inasababisha ama inawasaidia wenza hao wawili waweze kuwa na idadi ya watoto ambayo wao wanapenda wawe nayo. Lakini pia kama faida nyingine ya uzazi wa mpango inasaidia mama awe na afya njema. Kama mama atapishanisha watoto kati ya mtoto na mtoto, ni dhahiri kwamba atapata kipindi cha kupumzika na mwili wake kurudi kwenye hali ya kawaida kabla ya hajapata mtoto mwingine. Kwa hiyo afya ya mama inaboreka.
Okay.
Hivyo hivyo na kwa mtoto na kwenyewe afya ya mtoto itaboreka kwa sababu mtoto atapata nafasi ya kulelewa kwa muda unaotosha, kunyonya kwa muda unaotosha. Lakini pia kama mtoto yuko, kwa mfano mna mtoto mmoja tu wa kwanza hapo nyumbani, mkamlea kwa miaka 2, atapata mapenzi ya baba, atapata mapenzi ya mama, atakula vizuri, kila kitu atafanyiwa vizuri kwa sababu familia itakuwa ina uwezo wa kuweza kumudu mahitaji yake.
Okay.
Pamoja na faida zingine nyingi ambazo zipo.
Sawa. Kuna ile swali ambalo umetoka kulijibu muda sio mrefu, lakini kidogo ulipinda pinda, tunyooshe kidogo. Uzazi wa mpango wa dharura, wanaita emergency contraception.
Contra.
Ni nini hii na ni muda gani mtu anaweza kuutumia?
Sawa. Uzazi wa mpango wa dharura, emergency contraceptive. Hii ni njia inayotumika baada ya kufanya ngono bila kinga.
Baada.
Uzazi wa mpango wa dharura ni njia inayotumika hii kuzuia, na ni njia inayotumika kupanga uzazi ama kuzuia mimba baada ya ngono isiyo salama kufanyika. Sio kama nimeeleweka. Baada ya kufanya ngono bila kinga ni dharura. Kwa mfano mtu amebakwa, hiyo ni dharura. Kwa mfano mtu alikuwa kwenye tendo lakini kondomu imepasuka, hiyo ni dharura, anaweza akatumia. Au tu basi imetokea ni dharura siku hiyo, alikuwa hajapanga kwamba ataweza kufanya kitu kama hicho, lakini amelazimika kufanya au amelazimishwa. Kwa mfano kina mama wengine wanalazimishwaga hata kama wako kwenye ndoa, anaweza akalazimishwa.
Yeah.
Humo kwenye ndoa akalazimishwa kwamba hakuwa tayari kwa siku hiyo, labda yuko kwenye siku zake ambazo ni za hatari na hajatumia nani kidonge, nani njia nyingine ya uzazi wa mpango, ama alikuwa anatakiwa apate sindano.
Ndio.
Sindano ameenda kituoni ameambiwa kwamba hakuna nani, sindano zimeisha, hakuna huduma hiyo.
Hakuna huduma hiyo, yeah.
Kwa hiyo akakutana akafanya hilo tendo la ngono.
Huyo anaweza akatumia kwa dharura, lakini sasa isitokee kesho na kesho na kesho anatumia kwa dharura. Ikitokea kwamba dharura zimekuwa nyingi, haiwezekani tena, atumie njia yoyote ile nyingine, akajiunge na uzazi wa mpango wa kawaida. Yeah.
Unaweza kukuta kwamba amepiga mara ya kwanza kwenda, kweli sijadaka. Kumbe ni salama hata hii.
Nye.
Akatafuta tena dharura nyingine pa.
Sasa baadhi ya wasikilizaji wamekuwa wakiuliza sana kuhusu maudhi madogo madogo wanayoyapata baada ya kutumia uzazi wa mpango. Je, nini kifanyike endapo mtu atapata maudhi haya?
Yeah. Maudhi na hapo mwanzo tuligusia gusia kidogo kwa wachangiaji wetu wa mtaani walivyosema. Maudhi, ni kweli maudhi madogo madogo yanatokea hasa zile siku za mwanzo mteja anapoanza kutumia njia. Ni kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kama mtu atapata maudhi madogo, tumesema maudhi madogo madogo, aendelee kutumia hiyo njia. Tunamshauri aendelee kutumia njia, na kwa sababu haya maudhi baada ya muda sio mwingi yataisha. Lakini kama maudhi hayo yataendelea kwa muda mrefu, basi atoe taarifa kwa mtoa huduma, aonane naye ili aweze kumshauri kama ataweza kumbadilishia njia ama vipi. Wataongea hapo, kwa sababu watakuwa wote wawili. Mtoa huduma ataona kipi bora cha kuweza, namna ipi bora ya kuweza kumsaidia. Lakini kama itatokea kwamba mteja huyu au mama huyu dalili hizo sasa zitakuwa ni za hatari, kwa mfano kuumwa na kichwa sana, labda kifua kubana, pengine kupumua kwa shida, au maudhi au niseme nini, au dalili yote nyingine ya hatari atakayoipata, mteja huyu tunamshauri aende hospitali ama aende kituo kikubwa cha afya ili akafanyiwe uchunguzi zaidi na kupewa huduma, kwa sababu sasa itakuwa imeshakuwa hiyo ni shida, sio maudhi tena. Lakini tukisema maudhi madogo madogo, ina maana tunamaanisha ni yale ya kawaida, labda anasikia kichefuchefu, labda sijui anajisikia vipi, yani yale ambayo so hayamkeri, hayamfanyi ashindwe kufanya kazi zake za kawaida, ila yapo hayo ndio awasiliane na mtoa huduma akapewe ushauri wakati huo akiwa anaendelea kutumia hiyo njia. Lakini kama yatazidi, mtoa huduma ataona namna ya kumsaidia zaidi.
Okay.
Sawa.
Haya, sawa.
Maana mimi pia nitamani kukufahamu baada ya mwanamke kuacha kutumia njia ya uzazi wa mpango, ni muda gani kwa kawaida ule unachukua kurejea ama kurejea katika hali yake ya kawaida na kushika mimba? Maana kuna msikilizaji mmoja pia aliuliza kule muda ule mtaa unazungumza kwamba binti anatumia sana uzazi wa mpango, sasa nafika ule muda atakiwa kushika
Aliuliza ya mimba anataka ashike leo, labda kuna kipindi ambacho kinatakiwa kishike baada ya kumaliza kutumia au la.
kwamba
Asante. Kawaida matumizi ya njia ya uzazi wa mpango, mtumiaji anaweza akapata mimba wakati wote pindi atakapoacha utumiaji wa hizo uzazi wa mpango. Lakini hii inategemea pia na umri, inategemea na hali ya kiafya ya huyo mama. Kwa mfano, kuna njia ambazo ni haraka zaidi za kuweza kupata ujauzito akiacha kutumia. Mfano hizi njia za vidonge, kwa mfano kondom, usipotumia tu unapata yenyewe haina, yani yenyewe ndio haraka na chapu, wanasema vijana, haraka na chapu. Kondom akiacha kutumia kwa sababu yenyewe haina kichocheo chochote, akiacha kutumia anapata ujauzito. Lakini njia zingine ambazo ni rahisi zaidi ama hazichukui muda mrefu, wakati wote mama anaweza akapata ujauzito, ni pamoja na hizi njia za kitanzi. Kitanzi akitoa tu anaweza akapata ujauzito. Lakini njia za kijiti na zenyewe anaweza akapata ujauzito mapema. Njia ambayo inaweza ikachukua muda mrefu zaidi kiasi fulani kupata ujauzito ni njia ya sindano. Kuna wengine wanaweza akapata ujauzito kwenye mpaka miezi 6, au mwingine hata mwaka au hata na zaidi. Kwa hiyo, lakini hizi njia zingine zote hazichukui muda mrefu, ni siku mpaka miezi tu michache anaweza akapata ujauzito. Ila sindano, tafiti zimeonyesha yenyewe inachukua hadi miezi 6 au mwaka ndipo anaweza akapata ujauzito.
Okay.
Na
Hapo bila shaka mtoto atakuwa ameelewa.
Bila shaka swali hilo kwa sababu pia limekuwa likijirudia rudia, nakwambia mtu apate ujauzito toka alivyoacha kutumia na nini. Mwingine kumbe alitumia sindano, amemaliza muda wake huo umeisha, ndani ya wiki hiyo hiyo ataka adake ujauzito, kumbe bado ina vichocheo.
Au siku hiyo hiyo. Sema sindano nimemaliza jana bwana. Kwa hiyo leo.
Sio kweli. Na tunashauri mtu sindano asitumie muda mrefu sana, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo yenyewe inakuja kuchukua muda mrefu kupata mimba. Kama mtu anapanga labda apate mimba baada ya miaka 2, tusitegemee huyo mtu asitumie mpaka miaka 2 ijae ndio anaanza kutafuta mimba. Kama anapanga apate mimba labda baada ya miaka 2, anaweza akatumia mwaka mmoja akaacha.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.